Tunakusudia na tumeandaa kuzungumzia akhlaki na adabu. Akhlaki ni tabia zenye kupendeza, ndio zinaitwa akhlaq. Akhlaki ni tabia zenye kupendeza, tabia nzuri, tabia njema, ndio katika lugha zikaitwa akhlaq, al-akhlaq. Lakini wal adab, pamoja na adabu, yani hayo mawili ni yenye kufuatana. Tabia zenye kupendeza mara nyingi hufuatana na mwenye adabu, mwenye adabu mara nyingi hufuatana na tabia zenye kupendeza. Ndio maana tukasema sanatakallamu anil akhlaq wal adab, tutazungumzia tabia njema lakini pia ikifuatana na adabu. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema ndani ya kitabu kitukufu wakati aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Aya hii anatufahamisha hapa Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndani ya aya hii makusudio yake makuu ni kwamba anaonesha utukufu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika hilo jambo la akhlaki na adabu. Yani ndio makusudio makuu. Ni mengi makusudio yamekusudiwa ndani ya aya hii, lakini miongoni mwa hayo moja ni hili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya Mtume Muhammad awe yeye Bwana Muhammad ni kioo katika umma na sio jamii, umma mzima. Maana jamii ni kama kusema watu wa mahala fulani, lakini umma manake ni watu wote ama ni ulimwengu mzima. Sasa yeye Mwenyezi Mungu amemfanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hili la akhlaqi na adabu, yeye awe ndio kilele na awe ndiyo kiigizo cha kuigwa. Ndio aliposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, huyu Mtume Muhammad kwenu nyinyi ummati Muhammad, kwenu nyinyi walimwengu, huyu ndiyo kioo cha ulimwengu. Yani watu katika tabia na adabu na mwenendo mzuri na mambo mazuri ya kitabia, mambo yote hayo tunataka tumuige, tumtazameni na tumsome katika vitabu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndio akatajwa pia katika baadhi ya aya. Ukitoa aya hii tulioisema, ikaambiwa yeye katika hilo la tabia, Mungu aliposema wa innaka, maneno haya ameyatamka Mungu katika dhamiri ya kwamba anamwambia mtume wake Muhammad. Yani dhamiri ile imekuja kwamba wewe Muhammad, maneno hayo Mungu ayasema kumwambia mtume Muhammad, sema wa innaka, hakika ya wewe Muhammad, la ala khuluqin adhim, upo juu kabisa ya tabia nzuri zote, tabia njema zote, wewe ndio kilele cha tabia njema. Sasa ndo unaona aya hii inapata mnasaba na aya tuliyoitanguliza kwamba tumeambiwa kule tumfanye Mtume Muhammad ndiyo kioo katika umma huu na katika jamii zetu, kwamba kuna jambo fulani basi tumsome mtume. Kumuona ni maana tumuone vipi? Tumuone kwenye vitabu, ameandikwa vipi, ameelezwaje, kaifa kala kaifa kana, vipi alikuwa akisema, vipi alikuwa akifanya. Manake hayo utayasoma, utayasomeshwa katika vitabu, na ndio utapata kumuona kwamba aha, Kumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwenendo wa jambo fulani alikuwa akienda hivi, katika mwenendo wa jambo fulani alikuwa akisimamia alifanywe hivi na alisema hivi. Kwa hiyo tukimsoma tu pekee tupu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unakuja kuona kwamba mtume yeye ni chuo, yani yeye pekee tupu vile alivyo, tabia zake, alivyokuwa, maneno yake akisema na nini na nini, muonekano wake, kumwanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake, unakuja kuona yani ni chuo kitupu. Lau kama twamfuata katika mienendo hiyo, twamfuata vile alivyo, twamgeza vile alivyo, yani kumwiga, basi tunakuwa ni wenye kuishi katika akhlaki zenye kutakiwa. Ndiyo moja ya alivyokuwa sallallahu alaihi wasallama, tena hata kwa wasiokuwa Waislamu. Imesemwa katika vitabu vya tarikh, vitabu ambavyo vinaeleza maisha ya Mtume, moja katika ibara ambazo zimesemwa kwamba kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rahiman bihim, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, moja ya namna ya alivyokuwa, ni namna nyingi Mtume alikuwa yupo, yani alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, ni namna chungu mzima. Lakini moja ya namna ya alivyokuwa ni kwamba rahiman bihim, alikuwa yeye ni mwenye kuwahurumia hao. Sasa hao kwa maana waliokuwa kinyume na yeye, hao watu wake yeye, hao familia yake, hao maswahaba zake, hao hao hao, lakini alikuwa rahiman bihim, alikuwa ni mwenye huruma mno kwa watu wake na hata kwa wasiokuwa watu wake. Ndo ukisoma pia katika vitabu vya historia ya namna alivyoishiishi Mtume katika hili kwamba yeye ni rahim, ni mpole mno, mwenye huruma mno, unakuja kuona katika hiyo ni moja ya akhlaki yake, ni moja ya huluki yake, kwamba moja ya tabia zake alikuwa ni mwenye huruma mno, mpole mno. Ikafika pahala wale mabwana wa Kikuraishi wa wakati ule walikuwa ambao wao hawampendi Mtume na wakimbughudhi, kumfanyia mambo haya na yale, kwamba ili mradi tu wamuudhi. Ikafikia pahala maswahaba lile likawakera sana, lakini Mtume, yani kwa sura ya kawaida ilitakiwa na yeye Mtume aachane nao, na kama kulipiza naye alipize, na kama kufanya hivi naye afanye, lakini Mtume alikuwa rahiman bihim, akiwaonelea huruma, na mpaka ikafika pahala alipokwenda kule Taif, katika moja ya vijiji vipo katika mji wa Saudi Arabia, kipo kijiji kinaitwa Taif. Taifu ndiko kama ulikuwa ukisikia kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipigwa mawe na akang'oka meno kwa kupigwa mawe, meno yake ya mbele yaling'oka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapo ambapo alipigwa mawe Mtume ni mahala panaitwa Taif. Wakati huo watu wako kwenye vurugu vurugu hizo, wakampiga mawe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akamteremsha malaika Jibril akamwambia, nenda kwa mtume wangu kazungumze naye, nini tufanye juu ya wale waliomfanya vile walivyomfanya, kwamba wamempiga mawe watu wa Taif mpaka wakamtoa madamu damu na wakamng'oa na meno kwa mawe hayo. Sasa Mungu kwamba hapa ameonyesha mazingatio makubwa kwamba kumbe vile hata mtu akawa ni mpenzi wa Mungu, kipenzi cha Mungu, mcha Mungu, akawa yuko katika mitihani anaipita, huyo kipenzi cha Mungu, maana huyu ni mtume. Mbali sasa tutoe mtume tufanye mimi na wewe ambao tu ni waumini wa kawaida.
Pale wakati wewe kwamba mimi ni kipenzi cha Mungu, ni mcha Mungu, ukapita katika mapito magumu ya kimaisha yako, haimaanishi kwamba Mungu hakuoni, kwamba Mwenyezi Mungu unioni mimi mja wako nadhalilika, nateseka. Hapana. Maana kama alikuwa hamuoni, basi tutasema na Mtume Muhammad wakati apigwa mawe pale Taifu, ina maana Mungu alikuwa hayupo, haoni kama wale watu wanampiga mtume wake mawe? Hapana, ilikuwa ni katika mitihani ambayo Mungu amemtahini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba katika ile sikumekwa neno linaitwa subra. Yapatikana vipi subra kama hamna mitihani? Kumewekwa neno kwamba subra haipatikani hiyo kama hakuna mitihani. Maana lazima patikane mitihani, alafu ndio kipimwe kiasi chako cha kuvumilia, cha subira yako. Kwa hiyo mtume mmoja ya mitihani ni huo, akapigwa mawe. Basi Jibril akaagizwa, akamwambia kamwambie Mtume Muhammad aseme yani nini tuwafanye wale waliompiga mawe hapo Taif. Jibril anafika kwa mtume, anamueleza maneno hayo, akamwambia kwamba Mwenyezi Mungu ajua kwamba watu wa Taif wamekupiga mawe na wamekuua. Taarifa hizo anazo na ameona, na kila aliyeshika jiwe wakati analirusha amemuona na amemjua. Sasa Mungu asema tuwafanye nini hawa watu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonesha yeye ni kilele cha tabia njema, kama alivyosema innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad ni kilele cha tabia njema. Yani tabia njema yenyewe iko chini, Mtume Muhammad juu ya namna ya tabia zake zilivyo. Kwa hiyo alipoulizwa vile kuonesha yeye ni mbora wa tabia, akaambia hawa usiwafanye kitu, hawa usiwafanye kitu, bali waachwe hawa waendelee kuishi na maisha yao, kama ndo hayo ya kijinga, kama ndo hivyo hivyo, waishi hivyo hivyo, lakini huenda katika migongo yao, katika vizazi vyao vitakavyokuja, hawa wakaja wakawazaa watu watakaokuwa wema, watakaoshika dini yangu mimi. Angalia falsafa ya hali ya juu na tabia njema ya hali ya juu, kwamba sema bwana huyu kanipiga kofi, tayari kakamatwa, askari anakuuliza tumfanyeje huyu aliyekupiga kofi? Wewe utasema huyo bwana mtieni pingu cha kwanza, kisha mpelekeni gerezani na msimtoe mpaka niseme. Lakini ukiwa na akhlaki unasema huyu bwana sameni, ni kwa ujinga alionao ndio maana akanidhereu. Kwa hiyo kwa kiasi cha ujinga wake mimi nimemsamehe. Ndio alichokifanya mtume. Kwa kiasi cha ujinga wa hawa watu mpaka mtume wa Mungu mimi wananipiga mawe, nimewasamehe, na huenda katika migongo yao. Maana mtume alikuwa nao nafasi kusema waangamize wote, wakaufilia mbali wote wale. Jibril akawaua. Ilikuwa pia atosha aseme hivyo na amri ikawa imetekelezeka. Lakini mtume ajua, na yeye ni mwalimu, na yeye ndio kioo katika umma. Kwa hiyo angesema kwamba awataifishe, maana baadaye kusingepatikana watu wao ambao watasimamia dini yake, wangetoka wapi na umma ameuteketeza? Kwa hiyo ni kipimo katika mizani ambacho kinaonyesha kwamba ni namna gani mtume hapa ametufunza tabia njema, kwamba hata kwa mtu aliyekuwa muovu kwako ipo nafasi ya kumsamehe na kumwonelea huruma yeye na kumpa udhuru juu ya ujinga alionao dhidi yako. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillahi al-fa'il al-mukhtar wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safatil abrar wa ashhadu an la ilaha illa Allahul wahidul ahad wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah sayyidus sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Usikum ibadallahi wa nafsi taqullah fa ya ibadallah. Awali yote katika hotuba yetu ya pili ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia ziada na rahma na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akimweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mara nyingine akisema ya kwamba walau kunta faddan ghalidhal qalbi lamfaddu min hawli, wewe Mtume Muhammad, lau ungelikuwa moyo wako ni mgumu, una roho mbaya, wala wasingepatikana watu wanaitwa maswahaba, wala wasingepatikana watu wanaitwa waumini, wala wasingepatikana watu wanaitwa Waislamu. Lakini wamepatikana hao, wamepatikana kwa maswahaba ni wale walioishi na mtume, wakimuona mtume, wakimsadiki mtume kwa asemayo na ayafanyayo, na wakayafuata na wakamwamini kwa hayo. Hao ni maswahaba. Wasingepatikana hao kama mtume angelikuwa ni msusuavu wa moyo, asingepata watu wanaitwa maswahaba. Lakini kwa kuwa yeye ni mwalimu wa akhlaq, kwa hiyo ukakuta watu wote aliishi nao, na katika hao walioishi nao kuna watu walikuwa wamepotea, lakini kwa tabia zake njema mtume na adabu zake ndo watu wakamsoma mtume, wakaona kumbe huyu ni mtume kweli wa Mungu. Umeona pale, kama ni sisi alikuwa tunafanya hivi, lakini muone kafa, basi watu wakamsoma kwa matendo na maneno, wakamuiga, wakampenda, wakasilimu wengine kama hao maswahaba wanavyotajwa, wakina Abu Bakari, wakina Umar. Huko nyuma hawakuwa ni Waislamu, hawakuwa, lakini baada walipoletewa mtume wakamuona mtume alivyo, wakampinga, lakini baadaye wakaja wakaona tabia za mtume ni njema vibaya mno, vizuri mno. Umeona, wakaziona ni njema vizuri mno. Akasema sasa ikiwa huyu asema kwamba yeye ni mtume wa Mungu na anafanya hivi, huyu ni mtume wa Mungu kweli jamani. Lakini mtume wa Mungu akasema nyinyi kwa vile nyinyi makafiri hatuwataki kabisa, hamfai kabisa nyinyi. Sasa angewapata vipi? Wangesilimu vipi kama angekuwa anawatimua? Lakini mtume hakuishi nao hivyo, kuonesha yeye ni mwingi wa tabia njema, ni mkubwa katika akhlaq. Lakini pia min al-akhlaqi qala sallallahu alaihi wasallam, amesema katika moja ya tabia njema, khairun nasi anfauhum linnasi, mbora wa watu ni yule anayewafaa watu kwa tabia zake. Mbora wa watu ni yule mtu ambaye anawafaa watu, watu wananufaika kupitia yeye kwa tabia zake. Na kinyume cha hivyo, ambaye sio mbora wa watu, yani mtu wa hovyo, ni yule ambaye watu wanaudhika kwa mambo yake na tabia zake, kwamba watu kila wakikuona wewe wanaudhika kwa tabia zako mbovu. Lakini maana kuna ile watu waudhika na wewe kila wakikuona kwa sababu kwa nafasi yako, kwa uzuri wako, kwa pesa yako, kwa ulivyo, daraja yako, watu ikawa wanaudhika kwa hilo. Hiyo ni hasadi, haina shaka. Hawa haufai wewe kushughulika nao kabisa, kwamba kwa daraja ulionayo watu wanaudhika na wewe, sasa wewe washughulika nao nini? Hao lazima wapatikane kwa mtu mwenye daraja, kwa mtu mwenye nafasi, kwa mtu mwenye wasa, lazima apate watu watakaoudhika naye, lakini si uwapate watu wataudhika na wewe kwa mambo yako ya hovyo. Lakini mbora wa watu ni wewe, watu wanufaike kwa tabia zako njema. Bwana angekuwepo fulani, mambo ingekuwa yamekwisha, ni kwa tabia zako njema. Lakini afadhali hayupo. Lakini amesema mmoja katika washairi, nimalizie akisema ya kwamba manaasha sifran min al-akhlaqi wal adab, mwenye kuishi kwa zero tabia na kwa zero adabu. Yani kwenye adabu una zero, sifuri, kwenye tabia una sifuri. Yahya faqiran walau yamshi min adh-dhahabi ala dhahabi, huyu mwenye kuishi yani zero, tabia zake zote zero, hamna kitu yani, tabia za ovyo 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 tupu, hamna tabia njema hata moja. Kwenye upande wa adabu pia zero, hamna hata moja ambayo itaonekana ni adabu ya maana. Mtu huyu mshairi asema Yahya fakiran, anaishi akiwa yeye ni fukara, ni fakiri. Walau yamshi ala dhahabi, ajapo kuwa yeye anatembea juu ya dhahabu, mambo yake ni mazuri, ajapo awaje, awe na mali kiasi gani. Sasa kama huna adabu na una tabia njema, una nini? Na akasema tena Husnun bila khuluqin zar'un bila thamari, uzuri pasi na tabia ni sawa na mti bila matunda. Kwamba ni mzuri kweli yule mwanamke, ni mzuri kweli kweli, ni mzuri kweli kweli, lakini tabia zero. Sasa ndo ana nini? Maanake hata uzuri wenyewe itakuwa hamna. Sijui tunaelewana vizuri Waislamu? Yaani, na kuna watu wewe mwenyewe unaona kwamba hakuna mtu mbaya kama yule mwanamke fulani, katika ule uzuri tunaotazama sisi waume. Mathalan, mfano wake mtu fulani, jamani, yule mwanamke mbaya jamani, msiseme astaghfirullah, jamani, yule mwanamke mbaya jamani. Lakini ukikaa naye kwa ukaribu, hakuna mwanamke mzuri kama huyo. Ule uzuri wa tabia zake waondoa ule ubaya wa alivyo katika sura. Ni kweli si kweli Waislamu? Yaani ule uzuri tu wa tabia zake na namna, na si mke hata waume, kwamba mtu anapua kama ngumi. Umpata mwanamume huyo anapua kama kipande cha sabuni kile cha jamaa, yani ukubwa wa pua yake, lakini ana tabia nzuri. Wewe kuta yule kampenda nini? Ampende nini? Mpendea tabia zake. Imefika pahala tabia zilivyozidi uzuri, ubaya wa sura umeondoka. Ndio inavyokuwa. Na kinyume chake ndio haya maneno ya mshairi, husnun bila khuluki, uzuri bila tabia hamna kitu. Kwamba uwe mweupe kama vile ile karolaiti yenyewe, kwa maana kipodozi si ili ubabuke uwe mzuri. Sasa wewe uwe ndo karolaiti ile yenyewe, tabia ni mbaya, waambiwa hamna uzuri huko. Maana lazima kupatikane akhlaki, tabia ndio upatikane yani ule uzuri wa mtu unatimia baada ya tabia na adabu. Lakini mtu na Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub Al-Kamadhi rahimahullah, mmoja katika maneno yake pia aliyokusema kuzungumza hiyo hiyo akhlaki na adabu, yani tabia njema na adabu, akasema al-adabu thamaratul aqli, adabu ndiyo matunda pekee ya akili. Akili ya mtu inapimwa kuangaliwa ile adabu yake ilivyo. Sasa ukiwa huna adabu, maanake hata akili zenyewe hamna.
Ndio.